Yote kwa Yesu,
Yote kwa Yesu,
yote kwa Yesu.
yote kwake, e Mwokozi, natoa sasa. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakuja mbele zako tukisema asante kwa wema wako.
Hallelujah. Mm,
Mungu, tumeuona uwepo wako, umekuwa pamoja nasi katika kipindi cha maombi.
mm,
Tunasema asante kwa sababu tunaamini kwamba umepokea maombi yetu. Neno lako linatuambia kwamba kabla hujaomba nalijibu.
mm, mm.
Mungu, tunasema asante kwa yote ambayo umeajibu.
Amen.
Mm, mm,
Asante kwa sababu tunaenda
Mm.
mm, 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 mm,
kukuona hata katika kipindi ambacho Mfalme tulikuwa tunakikabidhi mikononi mwako, tukijua kwamba neno lako ni upanga, linakuja kuingia
Hallelujah. Mm,
mm,
kutufundisha, kutukatakata, kututengeneza, ili Mfalme tuweze kuona uso wako.
mm,
Tunasema asante mwaminifu kwa kipindi ambacho kimepita na kipindi ambacho tunaenda kuingia.
mm, mm,
Mungu, ninafungua rasmi nikijua kwamba wewe ni mwema, wewe ni Mungu.
mm, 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 mm,
Karibu uanze nasi, karibu, karibu endelee kuwa nasi, maana tunajua uko pamoja nasi. Mungu wa mbinguni, wale ndugu zetu wote ambao wanahitaji kusikia neno lako ambalo Mfalme umelipanga ili
mm,
mm,
waweze kujifunza na kulifahamu, ninaomba ukapate kuwakumbusha. Roho Mtakatifu wakumbushe waweze kujoin ili tuweze kuendelea.
mm.
mm.
Ninasema asante kwa ajili ya ukuu wako. Ninaomba yote nikijua Mungu unaanza nasi na utamaliza nasi, kwa jina la Yesu Kristo, amen.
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 Amen, amen. Karibu CEO, na Mungu akubariki.
Amen. Asante, ngoja ni share screen yangu. Bwana Yesu asifiwe sana wapendwa.
Amina, amina.
Sijui mnaona ya?
Yes, tunaiona.
Ya, kama inavyoonyesha hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo tulikuwa kwenye kitabu cha Mathayo. Namshukuru Mungu sana tumefikia kitabu hiki leo. Ni mwendelezo wa Mathayo 10 ambayo dada yetu alituongoza, dada Ana alituongoza vizuri sana for the last past 3 weeks. Tunaingia kitabu leo kina milango michache, sio kama iliyopita, ina milango 30 tu, wa kwanza mpaka wa 30, lakini leo nitafanya mlango wa kwanza mpaka wa 19 na nimegawanyisha kwenye sehemu tatu. Nimegawanyisha mlango wa kwanza, sehemu ya kwanza mlango wa kwanza mpaka wa 6, alafu sehemu ya pili mlango wa 7 mpaka wa 15, sehemu ya tatu mlango wa 16 mpaka wa 19, na Mungu akipenda tutamalizia next week. Kwa hiyo ningeomba tusome, alafu baada ya kusoma tuanze discussion yetu. Karibu na kuomba dada Teddy unisomee kama upo.
Amen, amen. Aya, nitasoma Mathayo 11 mstari wa kwanza mpaka wa 6 na nitasoma kwa jina la Bwana.
Amen.
Mstari wa kwanza anasema, baada ya Yesu kumaliza kutoa maagizo kwa wanafunzi wake 12, aliondoka hapo akaenda kufundisha na kuhubiri katika miji yao. Yohana aliposikia akiwa gerezani mambo ambayo Kristu alikuwa akiyafanya, aliwatuma wanafunzi wake ili wakamuulize, wewe ndiye yule aliyekuwa aje, au tumngoje mwingine? Yesu akajibu, rudini mkamwambie Yohana yale mnayoyasikia na kuyaona. Vipofu wanapata kuona, viwete wanatembea, wenye ukoma wanatakaswa, viziwi wanasikia, wafu wanafufuliwa, na maskini wanahubiriwa habari njema. Amebarikiwa mtu yule asiyechukizwa nami. Huo ndo mstari wa 6, ameishia hapo.
Asante, Mungu akubariki sana dada Teddy.
Amen.
Kwako moderator.
Karibuni sana kila mwenye point ambaye amefunuliwa, ninaomba unyooshe mkono ili tuweze kuendelea. Karibuni sana. Karibu Sister Victoria.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amina.
Nilitaka kuchangia kitu kidogo kuhusiana na swali la Yohana Mbatizaji. Yohana anawatuma wafuasi wake kwenda kumuuliza Yesu kwamba ni yeye au wamtegemee mwingine, kwamba alikuwa anauliza swali kwamba is he the Messiah au kuna kuwepo mwingine. Sasa katika hii nikawa na tafakari najiuliza katika mambo, nafikiri ni Sister Anna alikuwa anatufundisha kwenye nani ya nyuma, nafikiri ilikuwa Matthew 3 tulisoma kwamba Yohana alikuja kuandaa njia ya Masaya, Kwa sababu nilikuwa najaribu kutafakari hili swali, anauliza hivyo kwa sababu hajui au anawatuma wafasi wake hawa au mitume wake waende wakapeleleze ili hiyo iwasaidie wenyewe wajue kwamba Yesu ni nani. Kulikuwa yani na maswali mawili nilikuwa natafakari najiuliza ni kwa nini alikuwa anauliza hilo swali, yeye hajui. Ila nikaja nikajua kwamba kwa kifupi alikuwa anajua. Kwanza sababu yake yeye kuingizwa huko gerezani alipokuwa ni kwamba alimuoffend King Herod. King Herod ambaye alikuwa ana kaka yake anaitwa Philip. By that time Yohana alitakiwa kwanza, huduma zao wote wawili Yesu na Yohana ni huduma tofauti. Huyu Yohana alikuwa ametengwa toka tumboni kwa mama yake, na hata alivyozaliwa tunaona kipindi kile wakati tunamsoma akiwa mbatizaji, kipindi kile alikuwa nyikani, lakini for some reason akasikia mambo ya King Herod aliyoyafanya. King Herod ameenda kumtembelea kakake Philip, akamchukua mke wake, akaja akamdivorce wa kwake, akamuoa mke wa kakake. Sasa huyu kutoka kule nyikani kuacha vitu alivyokuwa ameitiwa, kitu ambacho alikuwa ametengewa na ministry yake, akaja kuingilia hiyo kitu, hiyo issue ya King Herod. Baadaye King Herod akamchukua akamtupa gerezani, lakini haikumpendeza mke wake. Mke wake akakaa na ile nyongo kwenye roho yake, si ndio? Sasa wakati yuko huko gerezani ndo anawatuma hawa kuuliza, mwambieni huyo ndo yeye au tumtegemee mwingine? Lakini tukisoma maneno ya nyuma pia, ukiangalia Matthew 3 tunaona kwamba alikuja ku prepare the way. Alikuwa anajua kabisa, kwa sababu tunaona pale alipokuwa anasema I am the voice, I'm crying in the wilderness, preparing the way of the Lord, si ndio? Hata Yohana 1:29 inatuambia alivyokuwa akibatiza, si mnakumbuka? Akasema this is the Lamb of God who takes away the sin of the world.
Yeah.
Kwa hiyo alikuwa anajua ukuu wa Yesu, alikuwa anajua kila kitu kuhusu Yesu. Ila swali hili limenifanya nikajua kwamba it's not kwamba alikuwa ajui au alikuwa amechanganyikiwa au alikuwa anajaribu kudoubt. Hapana, ni kwa sababu ya offense. Kwa hiyo alifikiria vile alivyokuwa amefungwa, kama kweli huyu ndo mtu ninayemjua, huyu ndo Messiah, anatakiwa kuja kuchallenge ili mimi nitoke. Hiyo ni ninafikiria hivyo, na hiyo nafikiri nimeiconfirm katika majibu ya Yesu aliyotoa katika huo mstari wa 6. Mstari wa 6 ukisoma kwa Kiingereza unasema kwamba blessed is who is not offended because of me. Na nafikiri ni kwa sababu hiyo ilikuwa ni offense, alikuwa ameichukulia hiyo offense, ndio maana akaongea maneno hayo. Lakini kuna vitu vingine pia vinatufanyaga, kuna situation zingine mtu ukiwa mahali ambapo ni pagumu unaweza ukaongea ambavyo sivyo, ila ngoja niachie hapa na wengine wachangie.
Amen.
Amina, amina. Asante sana Victoria.
Amen. Asante.
Karibu Sister Rebecca.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amen.
Amina.
Amen. Asante Sister Victoria, mchango wako ulikuwa mzuri na ni point hizo hizo, lakini mi naenda kuziangalia kwa nani mbili, kama wewe ulivyozungumza kwamba je, alikuwa ana doubt au alikuwa na nani, ambapo hapo sasa kama ulivyotaka kumalizia very good kwamba tunaweza tukajifunza kutoka Yohana, kwa sababu kwa the fact kwamba Yohana alikuwa kifungoni inawakilisha hata sisi tunapokuwa kifungoni. Kifungoni ni sehemu ambayo sio nzuri, sio, ni sehemu ambayo hauko huru, ni sehemu inaweza kuwa kifungo chako kinaweza kuwa ni matatizo ya ndoa yako, inaweza kuwa matatizo ya watoto, inaweza kuwa magonjwa, inaweza kuwa umaskini, chochote kitakachokuwepo ambacho ni kifungo ambacho tunakuwa nacho. Na saa nyingine vile vifungo vinaweza kutufikisha mahali tukamquestion Mungu, tuka question kwamba Mungu kweli yupo, kama yupo mbona ameniacha nipe nani? Ndio hapo Sister Victoria alipozungumzia kwamba Yohana anafika mahali kama kweli kamuulizeni ndio yeye, kama sio yeye mbona yeye hajaja kunitoa? Ingawaje hajasema, that's the implication ambayo tunaweza tukaielewa. Na kwa nini nasema hivi? I'm going to bring two verses ambazo zimenibariki sana. Mojawapo ni Hebrew 11 mstari wa 6. Neno la Mungu linasema, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko. In English inasema you must believe that he is, sio kwamba yupo, that he is. Yani maki ukauliza ni yeye, kwa hiyo unataka kusema are you the one? Sasa neno la Mungu linatuambia lazima tunapoenda kwake tuamini kwamba he is na kwamba huwapa thawabu wale wanaomtafuta. Kwa hiyo hiyo ni mojawapo ambayo hapa Yohana naona kidogo imani yake imekuwa shaken, ambayo hata sisi tunaweza tukafika mahali kama hapo, au tulishawahi kufika, au siku moja tutafika. Na leo ndio Mungu anatukumbusha kwamba no matter what the situation is, that you have to hold on your faith.
Lakini kingine cha pili, mstari mwingine wa pili ambao nimeupenda, nimempenda mama Msamaria katika John 4, na yeye alikuwa na conversation na Yesu, lakini kumbuka yeye alikuwa ignorant, alikuwa ajui, tofauti na Yohana. Yohana alikuwa anamjua Yesu kama Victoria alivyosema. Katika mstari wa 25 huyu mwanamke katika conversation yake na Yesu anamwambia, yule mwanamke akamwambia, najua kuwa yuaja Masihi aitwaye Kristo, naye atakapokuja yeye atatufunulia mambo yote. Yesu akamwambia, mimi ninayesema nawe ndiye. Na ukienda in English inasema I am, yani zile I am capital letter ambazo tumeziona katika kitabu cha Exodus wakati Mungu anaongea na Musa. Kwa what I'm trying to say, Mungu ana deal na sisi according to our knowledge. Na nilikuwa naongea na Pamela, nimeongea na wewe this issue this week. Nilikuwa nasema kwamba saa nyingine naogopa to just kuwa na knowledge zaidi if I'm not using it. Yani kama Yohana alikuwa na knowledge, lakini ilipofika in application kwamba apply the knowledge to know this is God, this is the Messiah, go and ask him. He didn't ask for help. Na kingine ambacho nataka ku bring my last point ni kwamba wengi wetu saa nyingine tunakuwa kwenye shida sana, but we are not asking for help. When we go to God, we cry, we don't say what we want. Na hilo ndio tatizo. Na kuna mstari kwenye nimesahau kwenda ku quote Isaiah, wakati Mungu anaongea na taifa la Israeli, anawaambia, but you have not asked me for help. You are crying, you are mourning, you are everything you are doing, but you're not saying God help me. So tujifunze kutoka kwa Yohana, kwa sababu tutaisoma hii ya chapter yote, hamna mahali ambapo amesema Bwana Yesu naomba uje unitoe gerezani. Na waachia wengine, Mungu awabariki.
Amen.
Amina. Karibu Dakanana.
Asante, niche kuongezea tu, Bwana Yesu asifiwe, kuongezea tu mstari wa 6.
Amen.
Mstari wa 6 kwa kweli unatuonyesha jinsi gani hata kama Yesu hajajibu. Anasema blessed is he who does not take offense because God did not answer him. Kwa hiyo tukiangalia hiyo saa zingine tusifikirie tu kwa sababu tunataka majibu, tunataka majibu, but Mungu anasema blessed are those who, labda anaweza siwajibu, like what he did with Yohana, kwamba akumjibu eventually akaenda kafa.
Yes.
Like, kwa hiyo we are not supposed to take offense. Kama hajatujibu sawa, atatujibu at his own time, the way he wants it. Asante.
Amen.
Amina, barikiwa. Karibu Darazia.
Amen. Na mimi ningependa kusema najifunza vitu viwili hapa. Kwa mfano kama ukimuona John kuanzia huku mwanzo alijua kabisa kwamba Jesus was the same, alijua kabisa Jesus was the Messiah, kwa sababu kama unavyokumbuka pale alivyokuwa anambatiza, kuna zile statements alizokuwa anasema kwamba anayekuja, yani he's more powerful, yani alivyokuwa anasema before kwamba he's more powerful, kwamba yani hata mimi siwezi kufungua zile gidam za shoelaces zake. So alijua, lakini nafikiri in his mind yeye aliexpect kwamba yani jinsi alivyokuwa anamuona Yesu alivyokuwa na alivyokuwa anaangalia na context ya Israel ilivyokuwa, aliexpect kwamba Yesu angekuwa tofauti, ange behave tofauti tofauti na vile, kwa sababu aliexpect kwamba Yesu alivyokuja angekuja kama mfalme, lakini Yesu alivyokuja hakuja kama mfalme, alizaliwa kwenye menja. His beginning ilikuwa ni very humble. Kwa hivyo yeye hapo ndio yani kitu kama hicho ninachokiona hicho ni kimoja. Na kingine pia alitegemea kwamba huyu Yesu atakapokuja ni kwamba atakuwa atapass judgment na wrath na destruction kwenye ile Luke chapter 3 verse 7 and 9, kwa sababu yeye ni kama yani alikuja kuokoa wana wa Israeli, na kwa hiyo context walikuwa wanapitia, he expected something greater than that. Kwa hivyo that's why alikuwa John anaweza kusema vitu kama hivyo. Alafu na kingine pia ninavyoona kumuhusu huyu John ni kwamba he knew, lakini so mimi najifunza hivi, sisi wenyewe tunavyomjua Mungu tuna expectations zetu za Mungu kwamba Mungu alivyo, he is powerful, he is all knowing. Kwa mfano kama tunapopita katika maisha yetu tuna expect kwa sababu wewe ni mtoto wa Mungu kwamba wewe umeshakuwa ni first class citizen, ukiangalia na mapromise yote yale ambayo Mungu ametoa. So you expect kwamba when something happens to your life kwamba Mungu anakuja na fire na brimstone kukutoa, Na majeshi na mbwembwe na vifijo na vigelegele. So alivyoangalia hivi akaona kwanza huyu alivyokuja kwanza Jesus, kwanza yeye kitu kilichomweka prison kwamba yeye alikuwa anakataa huo uovu kama Victoria alivyokuwa anasema, lakini huyu Yesu yuko quiet, he's not saying anything. So he was just thinking kwenye akili zake kwamba ndio naamini, yes it is him, but he expected more. Kwa hivyo na sisi pia nafikiri pia expectations zetu kwa Mungu ni vizuri pia tuziangalie kwamba God remains God, yeye mwenyewe ana power to do whatever he wants.
Amen.
Yeye ndio anaye show mercy to those he wants to show mercy.
Yes.
Na he does things the way he wants. So let's not put God in one box to expect Mungu afanye tunavyotaka.
Amina. Kabla sijamkaribisha Damatha, kwa hapo hapo nitasema hivi, hayo yote mliojibu ni sawa, na kama ni same, mimi nafikiria tu point moja ya kuongezea ni kwamba sisi mara nyingine tunafikiria kwamba we are very clean, kwamba I'm very holy. Maybe na Yohana alijidhania mimi nimepiga kazi, mimi ndio nimekuandalia nini njia, alafu you don't even seem to look at me or to help me. Kwa hiyo Mungu atusaidie sana, tusije tukafika sehemu tukajihesabia haki, alafu tukaanza kufikiria kwamba Mungu lazima aone imani yetu, aone how clean we are, alafu afanye mwenyewe without asking. Karibu Damatha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na mimi yani nafikiri nitapenda tu kuongezea hilo tu swali la Yohana. Nafikiri kuna watu ambao labda nafikiri dada Ana umefika Israel, ukiangalia Yesu alipotoka, kama umefika pale na ukawa pale ukaangalia, kwa sababu mimi nasema Israel is like a walk, it's a Bible. When you go there, it's a Bible, you are reading it, you are seeing it. Sehemu Yesu alipotoka na sehemu za wale watu ambao walikuwa ndio wanatawala Israel, wale ma kings and nini, yani kwa mtu kuamini huyu ndio katoka hiyo sehemu, ndio mwokozi wetu. Jamani, nimepita kule alipozaliwa Yesu nikasema he, yani hata Manzese afadhali. Nikasema yani wale wa Israeli hadi kumwamini huyu mtu jamani, ni neema. Yani ni neema sehemu ambapo Yesu alipotoka na sehemu alipokuwa, yani afu unakuja kuambiwa huyu ndio mfalme. Yani it's the grace of God ambayo yani Mungu mwenyewe akufunulie mwenyewe. Kwa hicho tu mimi ndio nitaongeza. Kwa yani nimekuwa kama ile naangalia wale watu walivyokuwa wanamdoubt na hadi akatoka akawa ameenda kutangazwa kwa watu wengine, ndio mataifa wengine ndio tunampokea Yesu, lakini kwa wale wenyewe ambao waliletwa kwao ni very hard ku accept kwamba huyu ndio mfalme.
Amen.
Amen. Rebecca, umenyosha tena?
Yes, please. Yes, one moment. Yeah, just one point. Yeah. Thank you, Sister Martha, kwa hiyo point. But with huyu sasa, yani point ni kwamba kwa huyu ambaye yeye alisema kwamba apungue, mimi niongezeke, ambaye aliona huwa akisema huyu ndio mwana mpendwa nitengeneze. Kwa hiyo kwake yeye is a different case, na ndio maana nimeleta zile two cases kwamba according to your knowledge God will deal with you. Huyu unamwona Yesu hakumjibu direct kumwambia kwamba yes I am, lakini yule ambaye alikuwa ignorant, 100% ignorant, Yesu akamwambia yes I am, kwa sababu he already had a revelation. Kwa nini nimetoa hiyo mfano? Nimejitolea mifano ya sisi ambao tayari tumeokoka, tumeshamjua Mungu, alafu because of what we are going through we start doubting who God is and how powerful God is. Kwa nini hatutoi? Kama Sister Daniel alivyosema, Sister Razia, kwamba kwa nini anitoi? Tunakuwa na entitlement, yani tunakuwa watoto spoiled children of God. Kwa hiyo hata God the way atakavyo deal na mimi when I'm doing that, when I'm throwing all my toys kutaka anisaidie, ni totally different na watu ambao walikuwa mjui Yesu. Na ndio maana unaona watu wengine walikuwa mjui Yesu kabisa, hata sasa hivi anatokewa na Yesu kwenye ndoto au Yesu anamtokea physically kwenye matatizo yake, anaweza akatolewa, yani kutokea muujiza ambao ni tofauti na ambaye tayari yuko mtoto. Kwa nini nazungumza haya mambo? Yani tujifunze kutokea kwa Yohana, kwa sababu tunapitia the same situation. And I can guarantee 95% of us, we've been there where we are questioning God for what we are going through. Now, this is not the will of God for us. Ndio maana dada Kanana ametoa pointi nzuri kwamba we cannot be offended Because God does not come down to help us with fire and thunder. We need to trust God despite what we are going through. Mungu awabariki.
Amen.
Amen.
Karibu da Pamela, uendelee.
Amen. Okay, Bwana Yesu asifiwe tena.
Amina.
Ya, kwa mi na vitu vichache, vingi mmeshaviongelea. Hiyo mstari wa kwanza tu nitasema nimependa sana kwamba mwalimu Yesu anaonyesha jinsi gani alivyo mwalimu mzuri. Tuliona the last chapter na alikuwa amewakusanya, amewafundisha, amewatayarisha. Kwa hiyo sasa wameanza huduma na naamini kabisa alikuwa anajua akiondoka atawaacha wako very, kama alivyosema siku ile Ana, wako equipped na ninavyosema ni mwalimu mzuri kwa sababu hajafanya tu awafundisha pia akawaondoka, ali make sure anafanya nao. Namba ya pili nataka kuongelea Yohana Mbatizaji in short, kuhusu kufungwa kwake, kwamba Biblia inatuambia kwamba Yohana akiwa gerezani akapata habari juu ya matendo ya Kristu na anatuma wanafunzi wake kumuuliza Yesu. Kwa hapa tunaona kwamba habari njema za Kristu, kazi ya Yesu, matendo yake vinaenea hadi kwa wafungwa gerezani. Kwa nini Yohana yuko gerezani? Viki umeeleza kifupi kwamba ndio hivyo Herod, mfalme Herod, King Herod alimfunga kwa sababu alimkemea hadharani dhambi, kwa sababu alikuwa ametoka na mke wa kaka yake, alimchukua mke wa kaka yake Filipo. Na wengi tunafahamu kilichotokea baada ya hapo. Yohana alikuja kukata kichwa. Sitaenda sana kwa sababu tutakuja kuidiscuss kirefu huko mbele kwenye chapter 14. Ila nimependa tu kuongelea hiki kitu kidogo kwa kifupi, nisije nikatoka nje ya topic. Nimepata tu msukumo for whatever reason, kwa sababu nimekuwa tu nikijiuliza hili swali kwamba kwa nini Mungu aliruhusu Yohana akafungwa na kikatokea kilichotokea. Lakini of course Biblia haisemi, lakini nikakumbuka kuna maandiko ya Timothy. Ukiangalia neno la Mungu la Timothy 2 Timothy 3 mpaka 10, I mean 3:12 linasema, na wote wapendao kuishi maisha ya kumcha Mungu ndani ya Kristo Yesu watateswa. Na pengine labda kazi yake, nikawa najiuliza tu labda pengine kazi yake ilikuwa imekwisha. Tunajua Yohana alikuja kutayarisha njia kwa ajili ya Masia na Masia alikuwa ndio ameshakuja. Amen. Lakini kwa upande mwingine pia hii imenifanya nitafakari sana sana sana, nikarudishwa kwenye Mathayo 10:16. Yesu anasema, nawatuma kama kondoo kati ya mbwa mwitu, muwe na busara kama nyoka na wapole kama njiwa. Nikapata tu picha ya Herodi ni kama mbwa mwitu. Nikatafakari, nikajifunza kuwa katika kazi zetu lazima tuwe na kazi ya Mungu, lazima tuwe na hekima, kwa sababu nadhani unaweza ukaja kuwa prosecuted kabla ya wakati wako, na pengine unahitajika hapa duniani. Mtumishi Ana alieleza hii, nilipenda sana, nilijifunza kitu. Kama kuna mtu ambaye hajaangalia Dania Ana akaangalie chapter 10, aliongelea sana kuhusu hii, na kuna funzo hapa wakati natafakari pia hii ambavyo tunavyo approach mbwa mwitu. Je, ni lazima ku approach au unatakiwa tu uache? Unajua labda je, mapenzi ya Mungu ku approach au mbwa mwitu? Naangalia mifano miwili ya manabii wawili tofauti ambazo walitumia approach zao katika kuwafuata watumishi wafalme. Namwangalia Yohana na Herode. Tena Yohana alimfuata hadharani na ni Herode, alafu namkumbuka Nabii Nathan na Mfalme Daudi. Daudi alivyofuatwa na Nabii Nathan kuhusu dhambi ilimpelekea Mfalme Daudi kwenda kwenye toba. Kwa hiyo pia tofauti zao hawa ambao walifuatwa, mmoja alikuwa na hofu ya Mungu, Daudi alikuwa na hofu ya Mungu, Herode sio hivyo. Na nikakumbuka proverb, ikanipeleka kwenye Proverbs ya, sio proverb, yani Proverbs 12:15 inasema, njia ya mpumbavu inanyooka machoni pake penyewe, bali yeye aliye na hekima husikiliza shauri. Kwa hiyo tunaona Yohana yuko gerezani kama tulivyosema, wachache nadhani Viki umesema, tukumbuke Yohana alikuwa binamu yake Yesu. Yohana ndo alikuja kutangaza njia, kutayarisha njia ya Yesu. Yohana ndio alimbatiza Yesu, na Biblia inatuambia kabisa, yani alionyesha kwamba huyu ni mwanangu mpendwa nilipendezwa naye. Na kuna kipindi aliwaambia wafuasi wake kwamba huyu ndio mkuu, inabidi mimi nipungue. Kwa hiyo lazima maswali najiuliza sasa, kwa nini anauliza wanafunzi wake wakamwambia Yesu, je, wewe ni yule ajaye au tumngoje mwingine? Lakini sasa ukiangalia, mimi nilivyokuwa naangalia na itafakari, Yesu haulizi kwamba wewe ni Masia au la. Yaani anauliza, je, ni yule mwingine? Yaani it's like, je, kuna yule ajaye? Inategemea utakavyoiangalia. Mimi nimeona kwenye that angle kutoka anauliza kwamba je, ni wewe ni yule aliyekuwa aje au tumngoje mwingine? Kwa hiyo tunaona kama nilivyosema, tunaona Biblia ina uthibitisho wote kuonyesha kwamba Yohana alijua kwamba Yesu ni nani kama Viki alivyosema, lakini Biblia haituambii kwa nini aliuliza hilo swali. Kwa hiyo kwa kifupi, kumekuwa na a lot of different, I mean different school of thoughts kuhusu hili jambo.
Kwa hiyo nitajaribu kueleza two different thoughts, school of thought ambazo nimezipitia. Naanza na hii kwamba wenyewe walikuwa kutokana na mafunzo, nitaanza na hii ya kwanza ambao kutokana na mafunzo waliopokea wale walimu waliokuwa wanafundisha, walimu wa dini kuhusu kuja kwa Masaya, walikuwa wanaamini kwamba kuna Masaya wawili tofauti watakaokuja. Kwa hiyo mmoja atakuja, atatangulia, atakuja kwa ajili ya kuteswa kwa ajili ya wengine ambao wanamuita the suffering Messiah, atakayeteseka according to Isaiah. Ukiangalia kwenye Isaiah imeandikwa hapo. Sitaenda kirefu kwa sababu utaangalia, mnaweza kukaisoma for reference. Na pia baada ya hapo walikuwa wanaamini kuna Masaya mwingine atakuja kama mfalme. Amen. Kwa hiyo walimu walifundisha tofauti. Sisi tunajua kabisa kwamba ni huyo huyo Masaya, lakini ni vipindi viwili tofauti, ni Masaya mmoja, lakini wenyewe walikuwa wamefundishwa kwamba ni watu wawili tofauti. Amen. Kwa sababu sisi tunajua kabisa Yesu alikuja katika udhaifu na unyonge, alizaliwa na Mariamu, akateswa, akafa kwa ajili ya dhambi ya ulimwengu, nabii aliyeteseka, na atarudi tena kwa mara ya pili, ambapo ndo atarudi kama na jeshi kuu la mbinguni wakiwa na likiwa upande wake, mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, kwenye Ufunuo 19:16 imeandikwa. Kwa hiyo in short, again I repeat, Masaya sisi tunajua ni huyo huyo, ila wao ndio hivyo walifundishwa kwamba mmoja ni the suffering Messiah ambaye wanamuita Messiah bin Joseph, mwana wa Joseph, wakimaanisha kwamba ile wakireflect, wakimirror yule Joseph ambaye alisuffer kwa ajili ya ndugu zake, alienda Egypt kwenda kuwakomboa ndugu zake. Kwa hiyo ndo wanamuita mwana wa Joseph. Wanaamini baada ya hapo atakuja Christ ambaye ni the anointed one. Christ maana yake ni the anointed one, we all know. So huyu ambaye atakayekuja kufulfill mara pili, ambayo ndo atarule, atakuwa kwenye kingdom, ndio atakuwa wanamuita, wanategemea aitwe Messiah bin David, mwana wa Daudi. Sasa tukumbuke kabisa kwamba uwezekano kabisa wa Yohana na yeye kupokea mafundisho ni mkubwa sana. Ukiangalia, ngoja niangalie John nimeweka wapi? Yes. Inawezekana uwezekano ni mkubwa sana. Kwa nini nimesema hivyo? Kwa sababu hebu tukiangalia Yohana 1:19 mpaka 23 inasema huu ni ushuhuda wa Yohana wakati Wayahudi walipowatuma makuhani na Walawi kutoka Yerusalemu kumuuliza wewe ni nani? Yohana alikiri wazi pasipo kuficha akasema, mimi si Kristu. Wakamuuliza, wewe ni nani basi? Je, wewe ni Eliya? Akajibu, hapana. Je, wakamuuliza tena, je, wewe ni yule nabii? Akajibu, hapana. Kwa hiyo walivyoendelea kumuuliza awaambie nani, akawajibu kwa maneno ya Isaya, ya nabii Isaya, akasema kwamba mimi ni sauti ya mtu aliye nyikani, na nyosheni mapito ya Bwana amequote. Kwa hiyo hapa Yohana ana confirm yeye ni nani, na anakataa kwamba yeye sio Kristo, anakataa yeye sio Elia, na anakataa yeye sio yule nabii. Kwa hiyo Mafarisayo wanamuuliza Yohana kama ni mmoja kati ya hao. Kwa hiyo wenyewe wameshaona kama ni kuna watatu, kuna Elia, Kristo na yule nabii. Lakini Yohana wala harekebishi chochote hapa, bali tu anakanusha, anasema kwamba mimi sio kati ya hao. Kwa hiyo inawezekana Yohana naye bado alikuwa anafikiria kama kuna kama wengine ambao walikuwa wanafikiria walivyopokea mapokeo kwamba kuna Masaya mwingine atakuja, mmoja atakuja, yani badala ya mmoja ambaye anakuja vipindi tofauti. Kwa hiyo pia tukumbuke kwamba Yohana alikuwa nani, tukumbuke Yesu alikuwa alikuja alikuwa anahubiri habari za ufalme. Kwa hiyo pengine Yohana kusikia hivyo alikuwa anajua huyu ndio mfalme sasa. Pengine anafikiria moyoni kwamba sasa kama huyu ni Yesu ndio mfalme, mbona sasa haji kunikomboa gerezani? Pengine na pengine alikuwa akidhani kwamba ni mkombozi kama wengi wao walikuwa wanafikiri kwamba ni mkombozi wa kisiasa, wa kijeshi, kama wengi walikuwa wanafikiri kwamba atakuja kuwakomboa instead of kuwakomboa kiroho. Na pengine kuna mawazo yanamjia kwamba labda kama ni mfalme lakini mbona amekataliwa? Kwa hiyo inawezekana kuna vitu vilikuwa vinaenda. Na wakati natafakari hapo for a minute ikanijia nikakumbuka pale wanafunzi, mnakumbuka hata wanafunzi wa Yesu alivyosema watu wanasema mimi ni nani? Wengine wakasema wao, wengine wanasema Yohana Mbatizaji, wengine wakasema Elia, wengine akasema, mwingine akasema we mmoja wa manabii. Ndio Petro akasema kwamba wewe ni Kristo. Na Yesu nakumbuka akamwambia kwamba hukufunuliwa kwa mwanadamu bali kwa Baba yangu. Kwa hiyo hapa nimejifunza tu kwamba tujiweke kusema kweli kwenye situation ya Yohana. Jiweke kwenye kiatu cha Yohana huko kifungoni, kama alivyokuwa anasema Rebecca. Ukishakuwa kifungoni, yani there's no way, yani rahisi sana, ni kwa neema ya Mungu usiwe na mawazo yoyote ya mashaka.
Unajua eh? Ukiwa kwenye kifungo, ukiwa kwenye dhiki, ukiwa kwenye machungu, ukiwa kwenye tabu, yani kuna kitu, kwa sababu ndio hivyo ninavyosema, we can all identify with John in some way or another katika kupitia changamoto. Unaweza hata ukauliza hivi, Yesu ni ndio uliniahidi hii ahadi? Yani I'm saying that I've been there, kwa hiyo naelewa kabisa, naelewa, namuelewa John. Lakini then tuangalie hii another school of thought ambao Viki pia umeisema, nimependa sana ulivyoeleza. Yesu, huyu mtu anasema Yesu alijua nani, sorry, Yohana alijua Yesu ni nani, ila tu alitaka wanafunzi wake wapate confidence kwamba yule ni Masaya, ni Yesu, ili waanze kufocus na Yesu na habari zake za habari za Yesu. Manake Yohana kwamba alijua kabisa kwamba muda wake sio mwingi kuisha, alijua anaondoka, na tunajua kabisa kwamba kuna wafuasi wa Yohana walimfuata Yesu. Kwa hiyo inawezekana ilikuwa ni kuwapa tu focus wale wananii wa wafuasi yani Yohana baba anataka kuwapa focus wale wafuasi wa nani wa Yohana. Tukumbuke tukiangalia kwenye Yohana 3:22 kuna kipindi wale wafuasi wa Yohana walimuuliza yule ni nani? Unakumbuka aliuliza kwamba wanamuongelea Yesu sasa, akasema yule aliyoshuhudia habari zake sasa anabatiza kila mtu anamwendea. Yohana akasema kwamba mtu hawezi kuwa na kitu kama hakupewa na Mungu. Ninyi wenyewe ni mashahidi wangu kwamba nilisema mimi si Kristo ila nimetumwa nimtangulie. Na hapo kabisa akamalizia kwamba yeye hana budi kuwa mkuu zaidi na mimi niwe mdogo zaidi. Kwa hiyo ina maana hata wafuasi wake walikuwa na mashaka. Na ukiangalia verse 6 inavyosema kwamba amebarikiwa mtu yule asiyechukizwa na mimi. Huu ujumbe unaweza kuwa ni kwa ajili ya Wayahudi, not necessarily kwa ajili ya Yohana. Inaweza kuwa kwa ajili ya, ni rahisi sana kufikiri kwa sababu imetoka Yohana. Lakini huu ujumbe pia unaweza kuwa kwa ajili ya Wayahudi, kwa sababu Mafarisayo, kwa sababu walikuwa wanachukizwa na matendo ya Yesu. Kuna translation nyingine zinasema how happy are those who have no doubt in me. Heri ya yule ambaye hana mashaka nami. Kwa hiyo ndio wengi wetu amini tumeangalia mstari, unaweza kufikiria kwa sababu hiyo, labda ndio maana tunafikiri Yohana alikuwa ana mashaka. Lakini again inaweza kuwa pia ni ujumbe wa Mafarisayo kama nilivyosema, inaweza kuwa ni ujumbe wale kwa watu wengine ili wasikie, na inaweza kuwa ni ujumbe wa wanafunzi wake mwenyewe kuwapa tu uhakika kwamba huyu ndio Yesu, just go and focus na yeye kwa njia ya kumuulizia Yesu mwenyewe na itoke mdomoni mwake, wamsikie mwenyewe. Maanake ukiangalia hapo Yohana nani wanavyomwambia ile hivyo, nisije nikarudia tena ile walivyokuwa wanauori wale wanafunzi wake, ni ile naye anabatiza. Kwa hiyo hiki pia wakati nasoma hivyo tena nikafikiria nikasema maybe kwa sababu ukienda kule mbele kwenye tutaidiscuss baadaye verse 7 and 12, Yesu alimsifia sana Yohana, alimfagilia. Yani one of the things alisema alikuwa imara, sio kama unyasi unaotikisika na upepo. So pengine Yesu na Yohana walikuwa wanaongea kwa code, unajua kufikisha message, kumtambulisha Yesu zaidi. Kuna kitu kingine pia jana Prof ulisema, uliongelea, tulikuwa tuna discuss, kikanifanya tena nitafakari kuhusu hii kitu. Ukasema hata leo umesema kwamba Yohana hakusema, yani hakusema kwamba anataka kutoka, wala hakuuliza kwamba nataka Yesu anitoe. Yeye aliuliza tu kwamba yeye yule ndio ajaye au tumgoje. Lakini anyway, saying that, napenda kuconclude hii wapendwa. Biblia haisemi kwa nini Yohana aliuliza hivyo, ila all in all the main message here ni Yesu ni Masia, ni mfalme. Either Yohana alidoubt, either hakudoubt, alikuwa na mashaka, hakuwa. Mimi nadhani the message should still be the same, kwamba hapa wanataka kusema, yani tunaamini kwamba Yesu ni Masia, ni mfalme, Yesu ndio yule aliyetabiriwa na nabii Isaya. Amen. Yes. Kwa hiyo Yesu nitaongelea pia majibu hapo. Yesu anamjibu, Yesu anajibu hilo swali na nipenda sana alivyomjibu Yohana, anajibu kupitia utabiri wa Isaya. Naona majibu yote aliyomjibu, vipofu wanaona. Ina maana ilitabiriwa kwamba vipofu wataona, lakini sasa anamwambia vipofu wanaona, viwete wanatembea, wenye ukoma wanatakaswa. Ina maana wana sasa hivi sio wana, viziwi wanasikia, wafu wanafufuliwa na masikini wanahubiriwa. Na nilichompenda Yesu kabisa akamwambia kwamba kamwambieni Yohana yale mliyoyasikia na mliyoyaona. Kwa sababu of course anaweza kuwa alikuwa ndani hajaona, kwa hiyo anasema mlioyaona mkamwambie. Amen. Kwa hiyo in short, Yesu anajaribu tu, majibu yake ni kwamba yani it's like you can all have confidence in me by looking at what I've done, ambayo ni kitu ambacho mpaka sasa hivi kwa kweli tunatakiwa tuamini hivyo. Ukiona matendo yake, ukiona, tunajua neno lake.
Mashaka. Ningependa kuongelea mashaka kidogo. Nataka kuongea tu mashaka, nataka kujua Biblia inasema nini kuhusu mashaka. Kwa hiyo kama tulivyosema, we don't know, lakini kama kule alidoubt Yohana kama kawaida kwamba mimi binafsi si tunatakiwa tusimshangae. Ni rahisi kumshangaa kwa sababu kama Rebecca alivyoeleza ndivyo, ukiwa kwenye dhiki, ukiwa kwenye machungu, umeelewa eh? Kwa sababu hata sisi wenyewe tunamjua, tunajua sasa Kristu ni ametuokoa, tunajua matendo ya Kristu, tumeona kwa macho yetu, tunajua habari zetu, tuna hakika nazo, unaona eh? Na amewahi kututendea wenyewe na tunaona, lakini ukiingia kwenye kifungo, ukiingia kwenye dhiki, ukiingia, sio rahisi. Unaweza wewe ukasikia unakuwa confused like hivi kweli? Kwa hiyo tuangalie nini doubt. Je, Biblia inasemaje kuhusu doubt? Ni kitu ni kibaya, kizuri? Naomba nisome Yakobo 1 mstari wa 6 mpaka wa 8. Lakini aombe kwa imani pasipo shaka yoyote, maana mwenye mashaka ni kama wimbi la bahari ambalo husukumwa na upepo, likitupwa huku na huku. Mtu kama huyo asidhani atapata kitu chochote kutoka kwa Bwana, kwa maana yeye ni mtu mwenye nia mbili, asiyekuwa na msimamo katika jambo lolote. Imenitisha sana hii, lakini wapendwa, tukumbuke kwamba mashaka yanaweza yakatikisa imani ya mtu, yanaweza yakazamisha, yanaweza kukuzamisha. Petro alizama, lakini kitu nimempenda John, alituma ujumbe. Yaani John pamoja na kwamba hata kama sijui ni nini, lakini nilichompenda kwamba aliuliza, alituma ujumbe akaenda kumuuliza Yesu mwenyewe. Kwa hiyo na sisi tujiulize, je, tukiwa na mashaka tunamwendea nani? Tunaenda kumuuliza nani? Marafiki? Au tunaenda ku Google, tunaenda kufanya kuuliza watumishi? Je, tunategemea ushauri wa dunia labda? Tunafanyaje? Tukumbuke mashaka kwa sababu yanaweza yakatikisa, mashaka yanaweza yakavunja imani, mashaka yanaweza yakakuzamisha kama nilivyosema, lakini on a positive note, mashaka yanaweza kujenga imani ya mtu kwa sababu based on where unapata majibu ya mashaka yako. Yaani imani inaweza kujengeka kama Mungu akikujibu na ukaamini yale majibu, na kama shetani akijibu bahati mbaya, ndio hivyo unavyosema based, yani unauliza kuuliza wapi? Kwa sababu usipoangalia unaweza kupata majibu kwa shetani, kwa adui. Tukumbuke kwamba unaweza hata kumuuliza mwana wa Mungu, unaweza kumuuliza mtoto wa Mungu na akawa influence. Shetani anaweza aka influence anybody. Petro alikuwa influence na shetani. Nakumbuka akamwambia Yesu usiende huko. Unaona eh? Na hapo alikuwa ametoka kuongea kumwambia Yesu wewe ni mwamba na wewe ni Masia. Mdomo huo huo uliotumika kusema wewe ni Masia, mdomo huo huo unaenda kuongea kitu ambacho amekuwa influence. Kwa hiyo kwa nini natoa mfano kwamba tukiwa na mashaka to focus kitu gani Yesu anatuambia? Yani focus, kwa sababu unaweza ukaenda ukapata jibu ambalo ni kinyume na mpango wa Mungu. Tumuulize Yesu, lakini pia tukumbuke matendo yake. Umeona? Yani tukumbuke matendo yake na tumwambie, hata kama unasema na mashaka, mwambie ukweli. Kuna yule baba alimwambia mtoto wake kuna mapepo, akamwambia, nadhani iko Luke 9, akamwambia nisaidie Yesu kutoamini kwangu. Hata kama una mashaka na imani, mwambie Yesu, nisaidie kutoamini kwangu. Amen. Naomba pia niongelee ya mwisho, ningependa kuongelea mashaka na akili. Ya, napenda kuongelea mashaka na akili. Kwa hiyo hapo nyuma nimesema kwamba adui anaweza akatumia mashaka, anaweza akatumia doubt, inategemea unaenda kupata wapi information na je, kuna madhara yoyote, unajua eh? Kwa hiyo haijalishi doubt imetoka wapi, hata kama yeye adui ndiye amekupa doubt, lakini cha muhimu ni kwamba imetoka wapi and how you deal with it. Kitu kimoja nimejifunza, ukiwa na doubt, ukiwa na mashaka, muulize Mungu. Tusiache vitu vika pile up in our minds. Mind ni kitu cha ajabu sana, akili ni kitu cha ajabu sana, na ndio adui anapata kutumia kutuvuruga hapo. Ukipata tu mashaka, adui anarusha kimawazo fulani, tena anakurusha hicho kiwazo kimoja, afu anakuacha wewe unahangaika na unahangaika unahangaika, unajididimiza. Kwa hiyo tuombee sana akili zetu kama nilivyosema kwenye mashaka, na muulize Yesu. Akili waga ina how do I put this? Ukiwa na mashaka na ukaitegemea akili yako, unajua unaweza ukaamini unachosikia. You will definitely, unaweza ukaamini unachosikia kwa sababu umeamini, kwa sababu akili imekwambia. Kwa hiyo ni vizuri amini kile alichokwambia Yesu.
Kwa nini tuamini kitu kingine? Naomba tu nitoe mfano. Nitoe mfano mdogo tu. Nitatoa mfano wa jinsi ambavyo kweli yani power ya mind. Nitoa mfano mdogo wangu yuko hapa Teddy. Nakumbuka alikuwa alinisimulia, alishare his story. Alikuwa boarding school, akawa kulikuwa kuna wimbi la typhoid katika alikuwa boarding, kulikuwa kuna wimbi la typhoid. Kwa hiyo akasubuhi akaamka anaharisha, viungo vinauma, akasikia homa, yani akasikia anaumwa, amelegea, akaenda hospitali na alikuwa amelegea kweli, viungo vinauma, amesikia dalili zote. Alivyoenda tu hospitali, alivyoambiwa kwamba huna typhoid, akapona hapo hapo. Yani akapona akawa mzima, yani akasikia kutembea kama vile ambavyo sio hivyo. Na ndio maana neno linatuambia tumtegemee Mungu, nani, tumtegemee sana Mungu, right? Tumtegemee sana Mungu na tutegemee, tumtumainie Mungu kwa moyo wako wote, usitegemee akili zako. Mtambue Mungu katika kila ufanyalo, mtambue Mungu katika kila mashaka, right? Kwa hiyo naye atanyoosha njia zako. Yohana angeweza kutegemea akili zake, unajua eh? Pengine angeweza kusema angeweza kupata all the evidence za kwamba kwa nini Yesu sio Masaya. Angeweza kupata, angeweza kusema mbona huyu amekataliwa na Wayahudi, mbona huyu hajaja kunitoa? Afu ange conclude. Kwa hiyo najifunza hapa, less to focus, and the point here, less focus. Ukiwa na mashaka, twende kwa Yesu. Amen. Amen. Mungu atusaidie sana tunapopitia kwenye mashaka, tuombeane sana. Lakini pia napenda kutoa mfano mwingine, naongezea tu hapa kwenye mashaka, sio tu kwa ajili ya vitu labda vya Mungu. Unajua kwenye mashaka unaweza hata ukawa na rafiki, ndugu, colleague. Yaani ukishakuwa na doubt na mtu, naombeni niwashauri kitu, mtu yoyote, nenda kamuulize. Kamuulize. Jibu atakalokupa honest litakupa uhakika. Unajua sasa tunakuwa tu kichwani. Yaani nasema hivi kwa mfano, ngoja nikupe mfano. Yaani unajua unaweza ukaamini mtu ni, unaweza ukaona mtu pale nje ukaamini ni mwizi na ukapata all the evidence yule mtu ni mwizi. Utamwona ameshika simu, utamwona ameinama, utaona anaangalia, utakuta huyo mtu ana business zake. Au unaweza ukasema mimi nadharauliwa, huyu mtu ananidharau, huyu mtu, au unaweza ukajidharau mwenyewe. Just ask the person, ask. Unajua unaweza ukamuuliza mtu hivi na matatizo na muulize tu, utapata confirmation. Kwa hiyo hii pia inatusaidia hata kwa sisi, not necessary kwa ajili ya kwa matendo ya Mungu. Amen. Kwa hiyo naomba twende sehemu ya pili ambayo ni mstari wa 7 mpaka wa 15. Karibu Teddy tusomee. Nimeenda
Mstari wa 7 mpaka wa
7 mpaka wa 15.
15. Sawa. Nasoma kwa jina la Bwana. Wale wanafunzi wa Yohana walipokuwa wanaondoka, Yesu akaanza kusema na makutano kuhusu Yohana Mbatizaji. Akawauliza, mlipokwenda kule nyikani, mlienda kuona nini? Je, ni unyasi ukipeperushwa na upepo? Kama sivyo, mlikwenda kuona nini basi? Mtu aliyevaa mavazi ya kifahari? La hasha. Watu wanaovaa mavazi ya kifahari wako katika majumba ya wafalme. Basi mlikwenda kuona nini? Mlikwenda kumwona nabii? Naam, nawaambia, yeye ni zaidi ya nabii. Huyu ndiye ambaye habari zake zimeandikwa, tazama, nitamtuma mjumbe wangu mbele yako, atakayeyatengeneza njia mbele yako. Amin nawaambia, miongoni mwa wale waliozaliwa na wanawake hajatokea mtu aliye mkuu kuliko Yohana Mbatizaji, lakini aliye mdogo kabisa katika ufalme wa mbinguni ni mkuu kuliko Yohana. Tangu siku za Yohana Mbatizaji hadi sasa, ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu wanauteka. Kwa maana manabii wote na sheria walitabiri mpaka wakati wa Yohana. Ikiwa mko tayari kukubali hilo, yeye ndiye yule Eliya ambaye manabii walikuwa wamesema angekuja. Yeye aliyo na masikio na asikie. Na hili ndio neno la Bwana.
Amen. Amen. Kwako moderator.
Amen. Naona muda wetu unakimbia, lakini niombe tu kila anayechangia tuanze kusikilizana.
Kama pointi zimekuwa zimeshasemwa mbele, basi tuongee point ambazo hatujazisema ili tupate everything. Kwa hiyo ambaye ana chochote, karibu kunyoosha mkono. Before niliona kama Ana alikuwa amenyoosha, kwa hiyo kabla labda hatujaenda mbali sana, Ana, kama unataka kuongea nikupe chance hii, alafu Rebecca utafuatia.
Wifi, asante, endelea.
Amen. Karibu Rebecca.
Amen. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Amen.
Amen.
Naona kuna pointi moja ambayo imenijia kuhusu Yohana kule mwanzo kabla sijachangia huku kwa pili, kwamba kuna kitu kinaitwa personal encounter ambayo mara nyingi mtu yoyote, mara nyingi hata sisi, yani kuna watu wawili katika wokovu. Kuna mtu ambaye personally ana personal encounter na Mungu na kuna mwingine yupo yani bado hajafikia hiyo level. Kwa hiyo tukimwangalia Yohana, jana tulikuwa tuna discuss Yohana alikuwa ni mtu ambaye yuko nyikani, na inawezekana kabisa Yohana alikuwa hajayaona matendo, ndio maana Yesu akamwambia kamwambieni mnayoyaona. Yeye alikuwa ni mtu wa kusikia. Kwa hata sisi katika maisha yetu, kitu ambacho tunaweza tukajifunza kwamba kuna muda mwingine ni kwa sababu hatujaona kitu, ndio maana doubt inakuja. Kwa mfano, naweza kutoa mfano, mtu anaweza kuwa alikuwa mgonjwa akapona. Unajua yule mtu ugonjwa mwingine ukija ni rahisi yeye kuamini kwamba Mungu anaponya, tofauti na mtu ambaye ndo for the first time anaumwa au anapata ripoti ambayo hajawahi kuwa nayo na Mungu akamtendea. What I'm trying to say is we need to have personal encounter na Mungu. Ni kitu ambacho tunatakiwa tukiombe na tumuombe Mungu atusaidie. Kama narudi tena kwa Mama Msamaria. Mama Msamaria ukienda kule alikuwa na personal encounter na Jesus peke yake, hakukuwa na mtu hata mwingine. Na kitu kilichotokea pale ni kwamba alikuja kuamini zile habari za Yesu, akatoka kama mwinjilisti mzuri sana kuambia wengine. Kwa hiyo when we lack that personal na kingine hapo nataka kukizungumzia kwamba we need to have effort ya kumtafuta Mungu to the point kwamba we have our own time with him, that we know him for who he is and for what he is doing. Kwa sababu saa nyingine because we know who, ndio maana huyu kauliza swali la is he the one, kwa sababu he has not even that personal encounter one. Kingine cha pili nataka kuzungumzia ni huo mstari ambao wengi tunaupenda wa kwamba ufalme wa Mungu una nini na wenye nguvu, na wenye nguvu pekee ndio wanaupata. Mimi huwa napenda kuunganisha huu mstari na Revelation ambapo inasema kwamba vinyonge havitaingia mbinguni. Kwa hiyo nataka tu tujitie moyo, tujitie nguvu na tujue kwamba nguvu inayozungumziwa hapa sio nguvu ya mwili, sio nguvu ya kitu chochote. Neno la Mungu linasema kwamba si kwa uwezo wala kwa nguvu, bali kwa Roho. Kwa hiyo ni Roho Mtakatifu ndio anaitutia nguvu, tumtegemee yeye, atufundishe, atuongoze, atutie nguvu, kwa sababu kuna mstari mwingine unasema kwamba ikiwa Roho atakaa ndani yenu, yule aliyemfufua Yesu Kristo atawahuisha. Kwa hiyo tutahuishwa kwamba tutamruhusu Roho akae ndani yetu. Mungu awabariki, amen.
Amen.
Amina. Karibu, karibu Darazia. I hope tunaendelea na point namba 2 sasa, haturudi nyuma.
Point namba 2 kama ulivyosema. Point namba 2, mimi ninachokiona hapa ni kwamba Yesu alikuwa anamsifia Yohana Mbatizaji.
Karibu.
Ninajifunza kwamba katika kuitwa na Mungu, kila mtu anaitwa for a different call, na kila different call ina serve different purpose. Kwa hivyo ni vizuri ku acknowledge na ku appreciate na ku celebrate ministries ambazo Mungu ametupatia, kwa sababu sisi kila mtu ameumbwa unique na ministry zetu zina complement each other. Kwa hivyo nimependa jinsi ambavyo Yesu ali acknowledge kwamba hata kama ndio alikuwa nyikani na kwamba yeye alikuwa ni forerunner of Jesus Christ na yeye alikuwa Mungu, but still alikuwa na attribute kwamba kazi aliyofanya Yohana na nafasi aliyokuwa nayo. Kwa hivyo na sisi katika maisha tukifanya hivyo pia itatusaidia, kwa sababu anasema unapomuona mtumishi wa Mungu na prophet unapata the benefits of a prophet. Na kingine ambacho ninajifunza ni kuhusu alivyosema kwamba Yohana Mbatizaji, he was one of the greatest prophets, lakini mdogo katikati yenu hapa katika ufalme wa mbinguni atakuwa ni mkubwa kumliko Yohana Mbatizaji. Hapa mimi ninavyojifunza, it is not because of the great work that we do, it is God who calls na qualifies. Mungu ndio anayeamua kazi yako ni kubwa ama ni ndogo, na Mungu mwenyewe ndio anayejua kwamba taji yako itakuwa vipi. Ndio kuna guidelines ambazo tumepewa kwenye Biblia tunapaswa kufanya, kwa sababu everything that we do katika hii maisha, Kwamba we do it for God, not only for God, lakini pia kwa ajili yetu sisi, because we are spiritual beings. Kwa hivyo whatever we do, we should do it as we are doing it for the Lord, not doing it ili mtu aweze kukuona, uonekane wewe ni mkubwa, una cheo, una sifa, lakini tufanye kwa moyo wote as if we are doing for God. Kwa sababu kama ukiona wale watu ambao wako celebrated na kwenye Bible, ambao hata majina yao yametajwa, ni watu ambao kwa mfano kama Musa alikuwa ni rafiki wa Mungu na alimuona Mungu. Na tuone kama mtu kama King David, he was a friend of God. Why? Because they had different hearts. Yani when you talk about unyenyekevu, Musa alikuwa mnyenyekevu kuliko watu wote, na Daudi alikuwa ni mtu wa kujirudi, mtu alikuwa anampenda Mungu. Ndio maana akawa anawaza kwamba mimi sitaki hata kujenga nyumba yangu mimi kabla sijamjengea Mungu nyumba yake. Kwa hivyo na mimi najifunza, sisi kama Wakristo tufanye sawa sawa na Mungu anavyotaka. Tusiangalie kwamba watu wanatupigia makofi ama tunataka majina makubwa, lakini tumfanyie, tuishi kama Mungu anavyotaka na tufanye sawa sawa na wito tulioitiwa. Mungu mwenyewe ndio atakaye amua, kwa sababu Mungu mwenyewe pia kwenye verse kwenye Bible inasema Mungu ndio anayerehemu anayetaka kumrehemu. Kwa hivyo tufanye kazi kwa imani, tupige, tukaze mwendo bila kutegemea applaud za watu wengine. Na mwisho, just to add hicho kidogo alichosema Rebecca kwamba ufalme wa mbinguni unatekwa kwa nguvu. Point yangu ni kwamba tangu Yesu yani tangu tulivyo wokovu ulivyokuja duniani na tangu tunavyosoma Bible yote kwamba ni ufalme wa Mungu siku zote umekuwa attacked. Watu wa Mungu wote wamekuwa na changamoto, wote wote wamepitia mapigo. Kwa hivyo Mungu anatukumbusha tu kwamba huu ufalme wa Mungu ni kwamba ni ufalme ambao unapigana na nguvu za giza. Kwa hivyo dunia haipendi, watu hawaupendi, ndio maana kuna mambo mengi. Kwa hivyo huu ni kwa kumtegemea Mungu na sio kwa nguvu zetu. Kwa hivyo si tufanye Mungu anavyotaka, tumuombe Mungu, Roho Mtakatifu atusaidie. Hivi vita tutavishinda kwa nguvu ya kiroho, sio kwa kutumia nguvu zetu na hekima zetu na utashi wetu. Hatutafika popote, kwa sababu ufalme tangu zamani ulikuwa unapigiwa na vita. Kwa hivyo wewe ni nani kwa nguvu zako na elimu yako fikiria utashinda? Kwa hivyo tumuombe Mungu atusaidie na sisi tufanye kwa nafasi yetu. Amen.
Amen.
Amina. Kuna mwingine? Karibu Kanana.
Asante, imenikumbusha hapa alikuwa anasema Sister Razia, imenikumbusha yule dada aliyetoa kidogo. Yesu akasema huyu ndo ametoa zaidi. Inanikumbusha vitu kama hivyo. Yani it's the heart thing. Mungu anajua who will sit next to Jesus. Umeona, anajua all these things. Kwa hiyo ikija kwenye kuangalia katika macho ya mwanadamu unaweza kusema, ah, that prophet is doing great things. Lakini Mungu anaangalia kitu kingine kabisa yani. It's not what we see. Thank you.
Amen. Kuna mwingine? Basi karibu Pamu, uendelee.
Asante, asante. Sina mengi sana kwenye hii. Walienda kumsikiliza Yohana kwa sababu ni nabii, anauliza Yesu. Nimejitafakari tu na sisi, nimetafakari tu watu binadamu kwamba saa ingine kuna watumishi wanakuja, kuna watumishi tu mbalimbali. Je, watu tunavyoenda kuenda kwa ajili ya watumishi, tunaenda kwa sababu ni manabii? Oh, tunaenda kwa ajili ya kusikiliza ujumbe uliobeba ndani yao? Maanake saa ingine tunajua Yohana alibeba very, yani alibeba very big thing kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Kwa hiyo I think hata hii kitu inatokea sasa hivi unavyoenda kweli, Mungu atufungue macho ya roho, kunavyoona kwamba usifikirie is about kwamba huyu kwa sababu sijui ni apostle, huyu sijui ni nabii. No, sio kwa sababu ya majina, ni kwenda kweli kuna ujumbe gani kutoka kwa Mungu, huyo mtu amebeba nini for the kingdom, tunapokea ujumbe gani? Na naona Yesu anaongelea umuhimu wa Yohana Mbatizaji, anaongelea ukubwa wa purpose ya Yohana Mbatizaji, ukubwa wa kusudi la Yohana ambayo ilikuwa ni kusafisha njia. Yaani wakati natafakari hii nikawa na imagine sasa, najaribu kuifananisha kwamba umuhimu wa kusafishiwa njia. Imagine unataka kwenda sehemu alafu njia imezibwa. Mfano unataka kwenda, unapanda ndege labda unaenda tuseme Mwanza au from Dar to Mwanza au Bukoba, alafu unatakiwa kufika airport, njia imefungwa. Kwa hiyo unahitaji ile nini inaitwa caterpillar grader liende kusafisha barabara ili ufike kwenye, kwa sababu you want to go there. Kwa hiyo na Yohana naye is almost like alikuja kutayarisha pathway kwa ajili ya wokovu, ambao pia toba na ujumbe wa Yohana ulikuwa watu watubu, wabatizwe.
Alikuwa akisafisha njia. Anasema mimi ni sauti ya mtu anayeita kwa sauti kuu nyikani, nyoosheni njia atakayopita Bwana. Manabii wote huko nyuma na kama alivyosema Yesu kwamba ni mkubwa kuliko wote huko nyuma, kwa sababu manabii wote huko nyuma walitabiri ujio wa Masia, lakini Yohana peke yake alipata privilege ya kusema kwamba huyu hapa. Yani yeye ndo alikuwa yeye peke yake ya kusema sasa ndio huyu hapa, nasafisha njia, ndio huyu anakuja, kwa sababu hao wengine sijui kina Isaya nani walisema atakuja, lakini yeye alipata privilege ya kusema atakuja, yani huyu hapa amekuja. Kwa hiyo naangalia pia ya kusema Yesu aliwauliza, mlienda kutazama nini kule jangwani? Mlitaka kuona mwanzi ukitikiswa na upepo? Yesu anaendelea kuonyesha kuwa Yohana alikuwa imara na wala sio kama unyasi unaotikiswa na upepo. Na Yohana alikuwa ana maisha ya discipline, ya nidhamu sana. Hakuwa mpenda anasa, hakuwa anapenda vitu vya luxury vizuri vizuri. Tulisoma kule, nakumbuka kwenye Mathayo 3. Alikuwa anavaa mavazi yanayoshonwa na manyoya mangamia, alikuwa anavaa ukanda wa ngozi kiunoni, chakula chake ilikuwa nzige na asali. Alikuwa mtumishi wa Mungu huyo, alikuwa special messenger of the Lord. Kwa hiyo Yesu ana confirm kwao pamoja na hivyo alivyokuwa, lakini alikuwa amebeba kitu kikubwa sana na hajatokea nabii kama huyu. Tu reflect sasa hivi, tuangalie maisha ya sasa hivi. Kuna watumishi ambao tunakutana nao huko wanakuwa naamini kabisa wamebeba ujumbe mkubwa na mzito sana kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Lakini je, tunawaangalia wamevaaje? Tunaangalia wako hali ya chini, tunaangalia ndani mwao, au tunaangalia muonekano kwamba huyu kweli anaweza akahubiri hapo, huyu kweli, unajua. Kwa hiyo nimefananisha tu na Yohana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na pengine wengine kama hivyo, wengine walimtarajia mtu tofauti na wakamkataa Yohana sababu hakulingana na matarajio yao. Kwa hiyo ndio kama hivyo ninavyosema, saa nyingine unakuwa unafuata matarajio kutokana na appearance ya mtu. Mungu atuhurumie sana.
Amen.
Nitaenda session nyingine ya tatu ambayo ni verse 16 mpaka 19. Karibu Teddy.
Asante. Mstari wa 16 unasema, lakini kizazi hiki nikifananishe na nini? Kinafanana na watoto waliokaa sokoni wakiwaita wenzao na kuwaambia, tuliwapigia filimbi lakini hamkucheza, tuliwaimbia nyimbo za maombolezo lakini hamkuomboleza. Kwa maana Yohana Mbatizaji alikuja, alikuwa hali wala hanywi, nao wanasema yeye ana pepo mchafu. Mwana wa Adamu alikuja akila na kunywa, nao wanasema, tazameni mlafi na mlevi, rafiki wa watoza ushuru na wenye dhambi. Lakini hekima huthibitishwa kuwa kweli kwa matendo yake. Na hilo ndilo neno la Bwana.
Amen.
Amina, karibuni, tuendelee. Nikiangalia naona time yetu imebaki chache, lakini tutaongeza dakika nyingine 15 up to 20 ili tuweze kumalizia vizuri.
Asante.
Kwa hiyo mwalimu, sio na wasiwasi. Karibu Rebecca.
Sorry, kwa ajili ya muda nimesema ngoja tu ninyooshe haraka haraka nichangie. Moderator, naomba unisamee. Hiyo point ya pili was so, kwenye hiyo part ya pili was so important kwa sababu wengi wamezungumzia kwamba Yohana ni mkubwa na kunawezekana kuna mtu mwingine kama hivyo Yesu alivyosema kwamba nyinyi ndio wakubwa zaidi ya Yohana. Mtu anaweza akatoka hapa asielewe kwa nini Yesu anaweza akazungumza kitu kama hicho wakati Yohana alifanya matendo makuu, alifanya hivi na hivi, kitu ambacho hata sisi sasa hivi katika society yetu we can see prophets wengi tu, tunaona watumishi wa Mungu wakifanya miujiza. Nikijiangalia mimi hata nikijiombea kichwa hakiponi. Kwa hiyo naweza kuona kwa nini wale ndo wakubwa, ndo watapata mataji, ndo watakaa karibu kabisa na Mungu. Lakini neno la Mungu tukienda kulisoma kwenye maandiko tofauti kwenye Biblia linatuambia kwamba kazi zetu zitapimwa, zitapita kwenye moto, na zile kazi zitakapopimwa ndivyo reward yako itakavyokuwa mbele za Mungu. Na upimaji unatokana na uaminifu na sio ukubwa wa kazi yako. Kwa hiyo Mungu anajua, labda mimi Rebecca naweza nikapewa a certain ministry. Kwenye hiyo ministry kazi yangu mimi ni kufanya A, B, C, D, lakini kwa sababu ya influence ya watu au society au naangalia wengine wanafanya nini, Naweza kama alivyosema Sauli, watu ndo waliniambia nikaanza kufanya DEFG. Ni kazi ya Mungu, lakini sio pati yangu, sio A, B, A, B, C, D, E. Kwa hiyo nitakapoenda kusimama mbele za Mungu, kazi yangu itaungua. Lakini kuna mtu ana kitu kidogo sana, labda kusafisha vyoo kanisani, na ndio ministry yake kusafisha, anasafisha bila kukosa, hata akiwa anaumwa anaenda kanisani. Who will get the tag? Ni yule anayefanya. Kwa hiyo cha muhimu sisi wote, kila mtu, hamna mtu ambaye ameokoka hana kazi ambayo amepewa na Mungu. Ifanye kwa uaminifu, usiangalie watu wanasemaje, usiangalie majaribu, usiangalie chochote, mwangalie Yesu, atakuwezesha. Kwenye hii ya mwisho na mchango wangu haraka haraka ni kwamba hatuwezi kuwa please watu. Chochote utakachofanya, people will say. Focus on what you have been called for. Mungu awabariki.
Amina.
Amina. Karibu Victoria.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Samahani Victoria, nikukatishe kidogo. Naona watu wanaanza kudrop. Naombeni, kuna very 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 important nini announcement immediately tukimaliza. Kwa hiyo naomba muwe wavumilivu kidogo, akimaliza tu Victoria, akimaliza dada Pam, then tutaongea kidogo. Kuna kitu very good tunatakiwa wote tukisikie na Mungu atatubariki. Endelea Victoria.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nafikiri nitaka kuongea point kidogo tu, naona Prof ameiongelea kwamba tusipende kuwa please watu. It doesn't matter how we try, ni always watu yani wanaza kwao, hata kama ukijaribu. Lakini mfano ambao nilitaka kutoa, hata sisi wenyewe tusiwe wagumu kuwa pleased. Mahali ambapo Mungu amekupangia kwamba ndo hapa, you have to accept people the way they are. Huwezi kuambiaga watu kwamba wewe hautoenda kuumba mtu. Unajua unaenda huko mbinguni, wewe ni Mungu, unaenda kuumba kitu unachokitaka wewe. Hapana, lazima mahali popote ulipo u accept situation. Kuna vitu vingine havikubaliki, lakini huwezi ukawa yani, ngoja nitoe mfano mmoja ili mnielewe ninachotaka kuongea. Kuna wakati na join kanisa langu hapo nilipo, tulijoin watu few, few people. Kuna mdada mmoja nilifanya naye kabisa membership class, tumemaliza wote, yani kipindi hicho mpaka sasa hivi tunafanyaga hivyo lakini kwa sababu nilishavuka huko sijui darasa linaendeleaje. Tunafanya darasa la kujoin church membership class for 3 months. Mkimaliza na wengine wanaingia, mkimaliza mpaka miezi 9, alafu tunakuja tuna graduate wote, ndio tunapewa certificate. Sasa nilikuwa na huyu dada ambaye nilikutana naye hapo kanisani, tumefanya wote membership class, amemaliza. Tukimaliza mpaka mpewe hivyo vyeti ndo mnaruhusu kusave, yani ndo una choose kwamba na mimi my desire ni kusave children, ninataka kufanya evangelism, nataka kuimba, ndo mnapewa ruhusa ya kuingia kwenye ministry tofauti. Unaona? Sasa tulivyoanza hivyo kusave, yeye baadaye anakaa ananilalamikia, no, I don't like the way they are doing this. Oh my God, the pastor is doing this. Oh, mpaka ikawa inaniletea kichwa kuuma. Nikasema sasa wewe unaamuaje? I'm gonna go. Akaondoka akaenda kanisa jingine. Hata huko alipoenda, kwa sababu nilikuwa na contact yake. My God, they are doing this. They are doing. Hakukaa sana, ameenda. Yaani hapa tunapoongelea sasa hivi, hapa alipo kanisa hilo alilopo ni kanisa lake la 7 toka tumejoin, mimi nimejoin hilo kanisa langu nilipo. Namwambia wewe, unless unaenda huko mbinguni unaumba kanisa lako mwenyewe, uumbe pasta wako mwenyewe, uumbe watu wako unavyowataka wewe. Otherwise we have to learn to accept the way things are or to accept people. Amen.
Amen.
Amen. Karibu Dakanana.
Asante, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi naongezea tu yani hii ndio the truth about what we are living right now. Ukiangalia tunataka hawa maprophet, they dance to our tunes. Tunawaambia what we want them to say. Tunawaambia in general that's how it is. And kama you don't follow us, we're not gonna follow you. Na ndio maana unaona a lot of people, especially our prophet, wanaanza vizuri, lakini kwa sababu wanasikiliza watu, then they somehow not doing what they should be doing. Asante.
Amen.
Amen. Amen.
Kuna mwingine kabla sijamkaribisha Dapam? Hakuna. Basi Pamela, endelea.
Asante. Na mimi sina point nyingi sana hapa sehemu ya tatu. Kwanza pia nimepata kwamba tuishi kwa ajili ya kumpendeza Mungu, kwa sababu saa ingine ni vizuri ndio kupendeza wanadamu, lakini ukisema ili kama unamchukiza Mungu kwa sababu ya wanadamu sio vizuri. Na naona hapa watu wenye roho ya kucriticize wata criticize tu, wenye roho ya kukosoa Hata ufanyaji watakukosoa tu, ambapo unaona wanavyomwambia Yohana alikuwa hivi, alikuwa hanywi, wanamuona kama tofauti na Yesu. Pia amekuja anakaa na watu wanamcriticize tena, anakaa na walevi, wanamuona hivyo. Kwa hiyo yani mtu lazima hivi vitu kumbe viko mpaka sasa hivi. Nitatoa tu mfano mdogo wa ulimwengu wa sasa hivi. Utakuta mtu labda ameokoka, right? Anaenda kutoa habari za Yesu kwa ndugu, rafiki na majamaa. Wataanza tu kuangalia anavaaje, hairstyle, huyu ameokoka sasa, mbona bado yuko vile, mbona anavaa vile vile, mbona ana hang out na marafiki wale wale, mbona bado anaenda hizi sehemu, umeona eh? Alafu angalia mtu mwingine mfano, yani nimeshaona mtu mwingine ameokoka na anaanza labda anavaa kilemba, anakuwa vaa nguo ndefu, anakuwa hivyo yani kanisani saa zote, haendi sehemu. Mwingine hata utakuta anaacha na kazi, anaenda kuhubiri, kutangaza Injili, atakuwa criticized. Huyu naye kachanganyikiwa.
Haya.
Kwa hiyo yani, kwa hivi vitu kumbe viko toka zamani, viko zamani, toka zamani.
Mungu.
Mm.
Kwa hiyo wapendwa, ni kutiane tu moyo kwamba kama unatakiwa kuchapa kazi ya Mungu, chapa kazi ya Mungu, mpendeze Mungu, sio wanadamu. Amen. Na nyingine pia nimesema tumwangalie Yesu.
Amina.
Yohana Mbatizaji na Yesu waliishi wakimpendeza Mungu na sio matakwa ya watu.
Mm.
Kama yani kama mfano hujatumwa na Mungu hicho kitu fanya, yani usifuate kitu cha kidunia, fuata kitu ambacho, sorry.
Kamwambia afungue getini, mwambie afungue geti.
Endelea pa.
Yeah. Kwa hiyo ukimwangalia Yesu na Yohana Mbatizaji walikuwa na different personalities, yani mionekano yao ilikuwa na tabia zilikuwa tofauti, lakini walikuwa na nia moja, ufalme wa Mungu. Amen. Kwa hapa najifunza sana hata sisi tunapokutana Wakristo wapendwa, yani tunapokutana kama mwili wa Kristo, kanisa, tukumbuke tuna tabia tofauti. Hiki kitu bado na chenye kipo, tuna tabia tofauti, lakini wote tumeunganishwa na neno la uzima, tumeunganishwa na Yesu.
Mm.
Wote tumwangalie Yesu na sio personality zetu. Yani hili somo mimi limenifundisha sana, mimi binafsi nasema, kwa sababu saa ingine mtu unajisahau, unaangalia mtu tabia, unanyosha kidole, na hiyo unaweza kuwa distracted katika kazi ya Mungu, unaweza kuwa distracted where you're going kwa sababu unaangalia tu tabia, una huyu yukoje, lakini cha muhimu ni wote ni family moja, kwa sababu wote tumekulia different families, different environment. Mtu anaweza kuwa na tabia, as long as hiyo tabia haimchukizi Mungu, sio chukizo ndani ya Mungu, tuchukuliane tu. Hata watumishi, saa ingine tunaangalia tabia za watumishi, wale watumishi wakubwa wanaosimama kule madhabahu nini, saa ingine unaangalia tabia, lakini tumeambiwa test the spirit, sio kama tabia haiendani tofauti na yani sio kitu ambacho hakimpendezi Mungu, why focus on that?
Mm.
Kwa Mungu atusaidie. Nime relate tu jinsi ambavyo walivyokuwa wanawasema hawa Yesu na nani na Yohana. Na nyingine natupelekea kusema kwamba Yesu anatupenda tulivyo. Mwana wa Adamu alikuja akila na kunywa nao, wakasema tazameni huyu mlafi na mlevi, rafiki wa watoza ushuru na wenye dhambi. Narudia tena, rafiki wa watoza ushuru na wenye dhambi. Haya maneno yalikuwa ni kama kumdhihaki Yesu, ni kama kumkejeli, lakini hawakuelewa kwa sababu Yesu kweli alikuja kwa ajili ya dhambi. Ukiangalia Luke 19 inasema Yesu aliweka wazi kwamba anakuja kwa ajili ya dhambi. Yu pamoja nasi na madhambi na makosa yetu, lakini bado anatupenda, anataka relationship na sisi. Amekuwa rafiki yetu, ametuokoa kutoka dhambini, anakaa na sisi, anatusubiri tu tumtambue, he's so good. Kwa hiyo Yesu ni rafiki yetu, ana spend time na sinners, lakini yeye haunganishani na dhambi. Walishindwa kuelewa hicho kitu walivyokuwa wanamjudge. Kwa hiyo mpaka sasa hivi ana spend time na sisi, anatupenda, ana spend time na dhambi, lakini sio kwamba yeye anajiunganisha na dhambi, lakini anajaribu, anataka kututoa kwenye dhambi. Kuna siku Kanana uliongelea kitu kizuri sana pia. Sasa na sisi je, wa Kristo, nataka kuuliza hili swali, je, tunaenda kujichanganya na watu kama Yesu alivyokuwa anajichanganya? Watu wanakunywa, watu wanatoza ushuru, watu, je, tunajichanganya? Nakumbuka Kanana ulisemaga kitu kimoja kizuri sana kilinikaa moyoni kwamba Zingine pia tuwe careful. Unaweza ukaenda hivyo ukajichanganya, lakini make sure wale watu wasikuinfluence wewe, wewe ndio wa influence. Kwa mfano kama Yesu, naamini kabisa alienda pale, lakini yeye ndio alikuwa na influence. Kwa hata sisi tunaweza tukaingia kichwa kichwa, ukastukia ukajisahau, ukawa influence na hawa watu.
Mungu atubariki sana na atusaidie. Asanteni sana sana. Na tumemaliza angalau on time kidogo.
Amen, amen.
Mungu awabariki sana.
Amen. Amen. That was very good, was very powerful. CEO, Mungu akubariki sana na kila mmoja aliyechangia.
Mungu mwema.
Naamini tumejifunza mengi na ninachojua kwamba hiki kitabu cha Mathayo ndio kitabu kinachotuweka kwenye mstari wote, kwa sababu tunakuja kukuta vitu vingi ambavyo ndio vilikuwa maisha ya watu ambayo ndio ni maisha yetu leo.
Mungu awabariki sana.
Kwa hiyo Mungu atusaidie, kwa vile kutakuwa na matangazo. I don't know kama niombe kwanza alafu nitoe tangazo, naomba tufunge alafu tuendelee na matangazo. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, tunasema asante sana kwa sababu ulikuwa katikati yetu. Umetufundisha, umeturekebisha na umetufungua macho. Tunaomba Mungu wa mbinguni, yote tuliyojifunza leo yakapate kufanya kazi katika maisha yetu, tuweze kuishi kwa kukupendeza wewe, kwa sababu tunajua neno lako linatuambia hata Yesu alipokuwa akikua alimpendeza Mungu na wanadamu. Mungu tusaidie na sisi tupendeze wanadamu na tukupendeze wewe Mungu. Ninasema asante kwa watumishi wako wote, ninasema asante kwa mama wote walioacha kazi zao, walioacha vitu vyao wakaja kusikiliza. Ninaomba baraka zako zikapate kuwatamia katika jina la Yesu Kristo, naomba na kushukuru. Amen.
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 Amen. Asante Sister.